Hello guys and welcome back to my YouTube channel. This is your favorite host Safra Gathimiti. DCI has ordered that mwili ya Betty Bayo ikuwe exhumed. DCI wamesema maneno haya baada ya mama Betty Bayo kuachilia hii barua na akapeana reasons za kufanya mwili wa Betty Bayo ufukuliwe. Kwa sasa DCI wamefroku kwa kina Betty Bayo, na sasa mupende msipende, lazima mwili wa Betty Bayo ufukuliwe, wakitaka kujua kwa nini mazishi ya Betty Bayo yalifanywa haraka. Kuna barua ambayo nitakuwekea hapa uone jinsi DCI imewafanya wafike kwa kina Betty Bayo manyumbani, na wanataka sasa mwili wa Betty Bayo uweze kufukuliwa kwa sababu familia imeshapeana reasons za mwili wake kufukuliwa. Nataka ufuatane na hii video mpaka mwisho kwa sababu tutakuonyesha jinsi na barua ambayo imeachiliwa na familia mamake Betty Bayo wakiwa na malalamishi yao kwa sababu ya kifo cha mwenda zake Betty Bayo, na ndio hii barua ambayo nitakuwekea hapa kwenye hii video. Sababu zilizofanya familia kufukua mwili wa Betty Bayo ni hizi zifuatazo. Number 1, the deceased did not have a history of any underlying condition. Number 2, the deceased family was denied an autopsy report. Number 3, the deceased was hurriedly buried to conclude some fact that may lead to her death. Number 4, the family was denied medical records and information of what the deceased was being treated for. Now, hizi ndizo the reason zenye zimetuma DCI waenda wakina Betty Bayo kwa gravesite yake penye alizikwa, na sasa wanataka kufanya uchunguzi na wajue siku ambayo sasa yenye hiyo exhumation itafanywa. Kwa sasa Wakenya wapende wasipende, Tash apende asipende, lazima mwili wa Betty Bayo utafukuliwa, na hivi ndivyo ambapo eneo tuko, eneo ambalo Betty Bayo alizikwa, na hivi ndivyo kuko Kukuru na Kakara. Maafisa wa polisi wako hapo, DCI wako hapo, na wanataka kujua Betty Bayo kwa nini alizikagwa haraka haraka bila hata media kuruhusiwa kukaribia kaburi hilo, na wanataka wajue ni nini haswa kilifanyia Betty Bayo aweze kufariki. Tunataka ufuatane na hii video kwa sababu utajionea mambo mengi ambayo yatakufanya umwage machozi. Hello guys and welcome back to my YouTube channel. This is Kenya 360 News, na the breaking news yenye tunapata kwa sasa ni one of the breaking news yenye itaacha watu wengi wakiwa wamestuka. Itaacha watu wengi wamestuka kwa sababu DCI wametoa authority Betty Bayo lazima afukuliwe. Mama ya Betty Bayo kwanza ndiye ametuma ombi lake kwa DCI wakubali Betty Bayo afukuliwe kwa sababu ati Betty Bayo haikuonyeshanaga kifo chake ilikuwa ni kifo enye ilikuwa tatanishi, kifo enye yani hata hakufanyiwa postmortem, kifo enye ilifanywa haraka sana mpaka familia wakupata nafasi ya kujua kifo cha Betty Bayo. Na kama ulikuwa kwa mazishi ya Betty Bayo, ungejua mazishi ya Betty Bayo ilifanyagwa chini ya maji, na mazishi ya Betty Bayo hata hakuna blog ama kamera iliingiaga huko kwa wakati wa burial. Betty Bayo sio mtu wa kwanza kuzikwa, na tunaona kaburi yake ikiexposiwa na bloggers, but kaburi ya Betty Bayo hakuna bloggers alifikaga hapo. So nataka nikuonyeshe vile mambo imechemka. DCI wameachilia ripoti yao na wakasema lazima Betty Bayo atafukuliwa. Lazima atafukuliwa. Hiyo ni kitu imesemekana kwa sababu familia wameanza kusema ati kansa haiwezi ua Betty Bayo na siku kadhaa, kitu kama wiki moja. Wanasema that Betty Bayo aligongagwa kichwa na kitu na ni kama alikuwaga na injuries zenye zilikuwa zikimusumbua. So Betty Bayo, muamini msiamini, lazima Betty Bayo afukuliwe.
Mi nakwambia mambo imeharibika, mambo imechemka, watu wapende wasipende, Betty Bayo anafukuliwa. That is it. Mwili ya Betty Bayo imesemekana inafukuliwa, iende ifanyiwe postmortem, ijulikane kabla Betty Bayo hajaoza ni nini kilimkula, kwa sababu familia imesema that kifo ya Betty Bayo haikuwa kifo genuine, ilikuwa ni kifo, yani kifo ya kuweke, yani kifo tu tatanishi. Mamake amesema kansa ni ugonjwa inajulikanaga kama mtu ako na kansa inaendaga more than 3 years inaua mtu, lakini ugonjwa wa Betty Bayo ilikuwa ni ugonjwa mpaka familia wamestuka, unaona, mpaka familia imestuka. So guys, nakuambia mambo, barua imeachiliwa. Nataka niuonyeshe barua enye imeachiliwa na DCI, na ni familia walienda wakaripoti, familia wameenda wakaripoti. Nataka nikuonyeshe mpenzi mtazamaji,
Kũingĩra nĩgetha atuĩke mũthoniwa, na nĩ agĩũkire na athuri na akĩracia kĩrĩa aracirie, no ndathĩnjĩte kana agatinia kĩande, ndagurarĩtie gwakwa kana agatinia kĩande. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũmenya okire kũmenya mũciĩ, na kuma hau rĩ, ararĩkĩrĩirie kũhũra mwana wakwa, kũmũhũraga mbara andĩragĩre thimũ.
Koguo mokĩte kũmenya mũciĩ. Ĩni. Gũtirĩ rũracio nĩ kũmenya mũciĩ. Ko gũtiitirwo thakame ĩ. Ko gũtiitirwo thakame kũu gwĩtagwo kũmenya mũciĩ. Gũtirĩ rũracio rwarĩ hau. Rũtirĩ rũracio nĩ kũmenya mũciĩ.
Ĩĩ, ĩteremo nĩ yarĩ kũu ya igũrũ mũno, no rĩrĩ,
Yakĩrĩ ya cũ. Na inyuĩ andũ mũtiaga kũnyita yarĩ cũ.
ĩĩ nĩ yacũa, no ĩrĩkĩrĩirie atĩrĩrĩ, nĩ mwana wakwa arahũraga andĩragĩre thimũ-inĩ rĩrĩa rĩothe aramũkũrũrire mbeca ciothe nĩgetha agũre marori merĩ gũkũ Amerika.
O ĩ kũhanda ithĩgĩ. Ndĩrona ũndũ wĩtagwo kũhanda ithĩgĩ. Aya.
O rori ĩraima milioni 8.
Nataka nikuonyeshe mpenzi mtazamaji vile mambo imechemka na ikachemka na ikasemekana watu wapende wasipende, Tash apende asipende, Betty Bayo anafukuliwa. Nataka nionyeshe the evidence yenye DCI barua yenye wametoa, na sasa hivi ndivyo hali iko. Nataka niwapeleke moja kwa moja niwasomee kitu yenye DCI wameandika, na ni familia ilienda kustaki. So kwa hii malalamishi ni kama ni Tash anastakiwa na familia. Tash and yuko Tash manzi, kama Tash ni mwerevu anafaa kuwa amerudi Amerika. Juu nakwambia Betty Bayo akifukuliwa hapa na apatikane alikuwa na ma injuries, ujue Tash atakuwa hatarini. Kama mi Tash anafaa aende Amerika. Tash anafaa arudi USA kabla mambo ijaribika. Si uongo, anafaa arudi USA. Nataka nikuweke uone barua yenye imeachiliwa na DCI in a few minutes. Hii ni barua imeachiliwa na DCI in a few minutes. Inasema aje? Wacha mujisikirie, wacha mujionee. Kwanza, Omenke Andanje and CEO Advocate, PO Box 20 623 001 tel 020 24 21 693. Hizo ni namba zao. Greenville Hub, third floor, Eastern Bypass, Nairobi. The Director of Public Prosecution. Na hii imeachiliwa date 9 December 2025, opposite Langati Road, Upper Hill. Malalamishi inasema aje? Hii ni familia sasa inasema hivi: we request to institute an inquest to the late Beatrice Wairimu Mbugua alias Betty Bayo. We act for Joyce Wairimu Mbugua, mother to Beatrice Wairimu Mbugua alias Betty Bayo, deceased, and on whose firm instruction we wish to address you as a here under. The family has to go through unbearable pain in accepting the fact that the deceased, who had never exhibited any illness, would be die mysteriously. The family suspects an evil hand in the death of the deceased based on the following primary grounds. So ni kumaanisha familia kina Betty Bayo inasema kifo ya Betty Bayo haikuwa ni kifo genuine, ni kifo like kifo ilikuwa planned na ni kama aliuawa. So sikiza, Malalamishi namba 1 wanasema the deceased did not have a history of any underlying condition. Ni kumaanisha hiyo ugonjwa yenye Betty Bayo anasema alikufa nayo, familia imesema kwa historia yake hajawahi kuwa na malalamishi ya ugonjwa kama hiyo. Vile tunaonaga kwa mtu akikufa unasikia alienda hospitali fulani juu hiyo ugonjwa, akapelekwa hospitali fulani juu ugonjwa hiyo. Ni kumaanisha Betty Bayo hakuwa na any history of underlying conditions. Number 2, the deceased family was denied an autopsy report. Wanasema siku ya mazishi, kabla ya mazishi yake, walinyimwa ile report ya kuonyeshana mwenda zake amekufa kwa nini. Unaona, familia inalalamika ikisema walinyimagwo report ya kuonyeshana Betty Bayo alikufaga kwa nini. Number 3, the deceased was hurriedly buried to conceal some fact that they may have led to her death. Wa? Munajisikilia hapo? Wacha nirudie. The deceased was hurriedly buried. Ati Betty Bayo mazishi yake iharakishwa ndiyo kusijulikane ni nini haswa kiliua Betty Bayo. Mnasikia? Betty Bayo kifo chake kiliharakishwa ndio watu wasijue ni nini kilimuua. Unaona? So guys, right now Betty Bayo mumeona familia yake vile inalalamika hapa ikisema mazishi yake iliharakishagwa, mazishi yake ilikimbizagwa, mazishi ya Betty Bayo ilifanyikaga kwa haraka haraka ndio Kenya ilimuwaga isikuje kujulikana. Sasa familia hiyo ndio reason enye konayo kubwa ya kutaka Betty Bayo afukuriwe. The family was denied medical records and information of what disease was being treated for. Why? Bado ujue familia walinyimagwa zile documents za kuonyeshana Betty Bayo ugonjwa yenye ilimuua ni gani. So it means Betty Bayo kifo chake haikukuwa genuine love, haikukuwa genuine death. Hii ni familia yao imesema kifo cha Betty Bayo haikukuwa genuine death, na wanataka sasa Betty Bayo alipwe. Wanataka Betty Bayo alipwe. Yeah? The family thus expressed their utmost disdain and the demand for you to hereby direct the Inspector General of urgently move with the speed of institute. Well, mi nakwambia guys, leo ikiwa date 9 imekuwa officially sasa, si ati ni mambo ya kushinda hapa mkisema ati oh, bloggers wanadanganyana, bloggers wana crowd chase. Niliwaambia the story that sasa story imeanza. Familia ya Betty Bayo inasema that Betty Bayo aliuawa. Betty Bayo kifo chake hakikuwa genuine death. Betty Bayo wanataka sasa mwili wake ifunuliwe juu hospitali haikuonyeshanaga records za ugonjwa yenye alikuwa akitreatiwa. Hawakufanyago, mtu akikufa anafanyago postmortem, hakufanyiwa. Betty Bayo hana records zile records za ukikufa hospitali, records za hiyo ugonjwa umekuwa ukitreatiwa kwa hiyo mwaka. Yeah? Betty Bayo ati hata wakati alikuwa uhai hakuwa akiambia mamake ako na kansa. So hizi ni story ati za kupikwa zinapikika, ndio tuambie Betty Bayo alikufaga na leukemia. So nakwambia maisha ya Tash iko hatarini. Believe it or not, maisha ya Tash iko hatarini guys. Tash kama ni mwelevu, if Tash ni mwelevu, sasa anafaa kuwa USA. Juu kama kuna kitu kwa ile postmortem itafanya ionekane that Betty Bayo aligongagwa kitu na kitu kichwa, ama kakuwa hurt, ama alikuwa na internal injuries, mimi nakuambia huyu jamaa atashikwa. Jamaa atakuwa pazuri. Jamaa hatakuwa pazuri. Ujue kitu ya kwanza, Tash wasikizani na mama Betty Bayo. Since the death of Betty Bayo, Tash hasikizani na familia, hasikizani na mama mzazi. Mi hata najiuliza, wakati Betty Bayo alikuwa uhai, mama ya Betty Bayo na Tash walikuwa wakisikizanaga?
Hiyo ndio swali yenye mimi najiuliza, kwa sababu saizi mama amekuwa tujui ni kigeugeu ama hakuwa kisikizanaga. Juu Tash mtu mwenye anaweza mtetea maybe tu Betty Bayo, na Betty Bayo amekufa. Sasa saa hizi mzigo yote na kifo cha Betty Bayo inaekelewa Tash. Mimi nakuambia Tash baka analia akisema mtu mwenye tu anaweza mtetea ni Betty Bayo, kwa sababu yeye anasema hakuua Betty Bayo. Mama ya Betty Bayo amekuwa akisema Betty Bayo akikuja kukufa alisemaga vile alikuwa akipigwa na Tash juu ya pesa. So Tash mtu mwenye anaweza muokoa kwa hii ngori ni Betty Bayo. Nataka msikie tu story za mama ya Betty Bayo vile alikuwa kibonga about Tash. Tangu kuja kwa online hakuna kitu mzuri ameongea kuhusu Tash. Zote ni negative. Ameongea vitu negative, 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 negative about Tash, mpaka tunajiuliza wakati alikuwa uhai walikuwa wakisikizana na Tash wakati Betty Bayo, Na hii ni story inafundisha, yani this story inatufundisha mambo mingi. Mtu yote ana watch hii video, hii story inafaa ikufundishe vitu mingi, kwa sababu hii ni kitu ina happen kwa familias. Wakati mtu ako uhai, familia yao inakusupport. Ukikufa juu ya mali, vita inaanza. Saizi kitu yenye inatuma hizi vitu zote mzione, mali ndio inaleta vita. Mali ndio inaleta vita, mali ya Betty Bayo. One thing, Tash anataka kuchukua mali za Betty Bayo. Secondly, family inataka kuchukua mali ya Betty Bayo. Unaona? So ndio unapata hii vita iko. Lakini Tash na yeye ako na tamaa, kwa sababu hata kama Betty Bayo alikuwa wife yake, hafai kuchukua kila kitu. Na hiyo ndio kitu inapea familia pressure. Anyway guys, wacha tugojee vile hii kitu itaenda, vile mambo itaenda. Hii kitu ikifanywa, akienda kufanyia body exhumation, tutakuwa hapo live tuonyeshe vile mambo iko na tuwaletee mambo ikiwa live bila chenga. But saizi mjue barua imeshatoka, Betty Bayo afukuliwe.
Reke tũtige wana ka ngũcũthe na kamũtĩ karĩa gakwa nĩ ndĩkarutaga.
Kuna polisi wanakuwa na roho nzuri. Hapo wataenda kukusumbua, usiingie. Wewe wacha akae huku nje, usiende kuacha kwenda. Usiende. Ndokaingire, wewe tulia tu huku. Unaweza ingia. So ni wasanii wanaingia.
Kwa nini wanafukua?